Ndugu zangu, leo napenda niwape stori moja hivi ya watu wa Mungu. Tuanze na neno Lukas sura ya 5 na mstari wa 5 inasema, Bwana mkubwa, tumeshafanya kazi ya kuchosha usiku mzima, lakini hatujapata kitu. Lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Huyo ni Simoni alikuwa anamjibu Yesu. Baada ya Simoni kwenda baharini na kuvua samaki usiku mzima mpaka asubuhi, lakini Simoni hakuwahi kupata kitu. Lakini Yesu akamwambia, Simoni, shusha nyavu. Kweli Simoni akasema, kwa neno lako mimi nitashusha nyavu. Simoni akashusha nyavu na kweli akapata samaki. Imagine, mtu kuanzia usiku mzima mpaka asubuhi hakupata chochote, lakini alivyoambiwa shusha nyavu na Yesu, kwa dakika 5 tu walipata samaki nyingi sana. Hivyo kama watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanakosa kitu, wanatafuta, wanakosa, iweje wewe na mimi? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subira na tusikate tamaa kwa kile kitu ambacho tunakitafuta. Simoni na wenzake walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini walitafuta, walikosa, lakini kwa neno la Yesu na kwa imani walipata samaki. Kwa hiyo tunajifunza tusikate tamaa na tuwe na imani na tuwe na matumaini, kwa sababu imani yako ndio itakayo kuponya. Kwa hiyo wewe ambaye bado unatafuta mpaka leo haujapata, hutakiwi kukata tamaa. Hivyo yani, tuendelee hashtag bado natafuta.